Ni kwamba mabinti wamekuwa wakipata changamoto nyingi kuanzia ngazi ya familia, kama mlivyosema wenyewe hapa kwamba wanabaguliwa na wazazi wao, wengine wanaonekana kwamba kusoma sio lazima, wanaonekana binti ukishazaliwa kinachofuata ni kuwa na kuolewa, shule sio lazima sana. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaozeshwa ndoa za utotoni, lakini wengine walikuwa wanakata tamaa. Wale waliopata nafasi ya kufaulu kwenda sekondari walikuwa wanakata tamaa ya kuendelea na masomo kwa sababu walikuwa hawafanyi vizuri darasani. Na sababu mojawapo ilikuwa ni kwamba wadada wa kipindi cha hedhi unakuta hawana taulo za kike za kujikinga au za kujitunza. Kwa hiyo anakosa kuja shuleni labda kwa mwezi zaidi ya siku 7 au 5. Kila mwezi anakosa siku 5 kwa sababu anakaa nyumbani, anaogopa akija shuleni anaweza akachafua sketi, watu wakamuona vibaya, akapata aibu. Kwa hiyo akawa anakaa nyumbani, na kukaa nyumbani inasababisha sasa, kwa sababu anakaa kila mwezi, kuna masomo na yanampita, akirudi hawezi kuwa sawa na wenzie, mwisho wa siku hafanyi vizuri, anaamua kuacha shule. Kwa hiyo wengine wanaolewa, lakini wengine wanaacha shule tu kwa sababu amekosa taulo za kike zinazomsababisha akose shule, zinazomsababisha asifanye vizuri, zinazomsababisha ashindwe kuendelea na masomo. Sababu nyingine tukagundua kwamba pia mila na desturi kandamizi kama ukeketaji zinachangia kwa asilimia kubwa sana mabinti wa ukanda huu kutokumaliza masomo na kufikia ndoto zao, kwa sababu mtu akishakeketwa anaambiwa kwamba umeshafika kwenye ngazi ya kuwa mke, kwa hiyo kinachofuata unatakiwa kuolewa. Kwa hiyo tuko hapa kusema kwamba mkatae ukeketaji. Sema tunakataa ukeketaji. Ukikubali ni ushamba wako mwenyewe. Mbona hiyo hamsemi? Ehe. Kwa hiyo tukagundua kuna mambo mengi mengi yanamkumba mtoto wa kike, mila na desturi na mambo mengine. Tukaamua sasa ili tuweze kupata wasichana kwa idadi sawa na wanaume katika programu zetu za ufadhili wa kimasomo kuanzia ngazi ya olevo mpaka chuo kikuu, ni lazima tufanye kitu, tujaribu kujibu haya matatizo ambayo tumeyaona wakati tunafanya utafiti kujua kwa nini mabinti hawako kwenye scholarship zetu. Kwa hiyo moja ya njia ya kujaribu sasa kuaddress hiyo issue ni kufanya makongamano ya mabinti. Kwanza wafahamu thamani yao kwamba wanathaminiwa, tunawathamini mabinti, tunawapenda na nyie ni jeshi kubwa. Tunataka mfahamu hilo leo. Kama kuna mtu anakudharau, kama kuna mtu anakuambia huwezi kuwa pilot, kama kuna mtu anakuambia huwezi kufaulu kuendelea na masomo, sisi tunakuambia unaweza sana tu. Tunataka jamii ambayo mtoto wa kiume na mtoto wa kike wanapata fursa sawa ya kielimu, ya kisiasa, ya kiuchumi, ili tuwe na jamii ambayo kila mmoja ana play role yake. Kama ni mama awe ni mama ambaye amesoma, ambaye anaufahamu ili aweze kulea watoto wake vizuri. Kuna vijana wanakunywa pombe, kuna vijana wanavuta bangi wakifikiri ni fashion, wakifikiri ndio maisha ya kileo, wakifikiri kwamba ndio wanaonekana sasa wao ndio vijana wamekuwa. Umri ule wa kubalehe unawafanya vijana wanaanza kufanya vitu ambavyo hawakufundishwa wala hawakuona kwa wazazi wao. Tunaangusha taifa la Tanzania. Ukishaanza kuvuta bangi na kunywa pombe ukiwa mwanafunzi, your future is null and void. Huwezi kuwa na future ambayo ni bright. Huwezi kuwa na malengo, utaishia mahali fulani kwa sababu pombe na bangi zina addiction.
Hiyo ndio kizazi kijacho, si ndio? Tunatarajia kwamba ili tuende na jamii iliyo na usawa, lazima tuwaelimishe pande zote mbili ili muwe na uelewa kuhusiana na mambo haya. Maana yake sasa tutajenga jamii endelevu ambayo ni jamii bora, lakini jamii inayotambua haya mahusiano ya jinsi tulizonazo.
Binti ana umri chini ya miaka 18 ameshaanza kujiingiza kwenye mahusiano ya ngono. Hiyo sio ngono salama. Kwa hiyo ili uwe na ngono salama, maanake ni kwamba kwanza kabisa angalia umri wako, una miaka mingapi? Lakini je, ni umri sahihi wa wewe kuingia kwenye mahusiano ya ngono au bado unatakiwa ukae kwa kutulia?
Ili utimize malengo yako.
Mwanafunzi yoyote yule unatakiwa uwe na malengo. Unatakiwa uwe na nini? Malengo. Hujaja shuleni kutembea, hujaja shuleni kukua, si ndio? Unatakiwa kuwa na nini? Kwamba natakiwa kusoma kwa bidii nifike mpaka chuo kikuu, natakiwa kusoma kwa bidii niwe mtu fulani. Lakini haya yote yatawezekana kama tutaweka nini? Malengo.
Kampuni ya GRUMETI Fund imetufundisha wavulana kukaa kurudi katika nafasi yetu ya wanaume ili kuwa dira kwa maisha yajayo.
Tumepewa mafunzo mbalimbali namna ya kuepuka ukatili katika jamii zetu tunazoishi, namna ya kuepuka vishawishi vinavyotukumba sisi kama watoto wa kike. Haya mafunzo tuliyopata leo tunaweza kuyapeleka kwenye jamii zetu na kuelimisha jamii.
Kwa mimi nawashukuru Grumeti, kampuni ya GRUMETI Fund kwa kutoa huu mradi, kwa kutupa mafunzo. Naamini vijana wengi wamejifunza sana na wataenda kuyafanyia kazi katika jamii inayowazunguka.
Napenda kutoa shukurani zangu kwa GRUMETI Fund kwa kutufikishia elimu hii. Sisi kama watoto wa kike tunajifunza mengi sana, na zawadi wanazotuletea pia zinatutia moyo kufikisha malengo yetu.
Mimi GRUMETI naambia kwamba wasichana tutajitahidi sana kusoma kwa bidii kutokana na ushirikiano wanaotupea sisi. Tutatumia huo ushirikiano kama njia ya kufanya ya kufaulu sisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.